Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea KAZURI Media, the number one online viewers antidote. And kama kawa tunatembea mitaa yote dunia nzima, tunatembelea wasanii, manake sisi ndo wauguzi wasanii wa wasanii, sio? Yeah, the entertainment nurse ndo yupo hapa mwenyewe, Kazuri Amo mwenyewe. And kama hujabofya hiyo subscribe button, sijui unasubiria nini? Na kama wewe ni msanii pia na huja subscribe, you're missing out sana sana sana. Alright, and leo nipo Kenya, Nairobi. Yeah, I'm meeting an amazing artist ambaye anajituma sana, yupo young, msichana anaweka bidii sana kwenye mziki, sio? Mama Yao mwenyewe kutokea Kenya, ama vipi?
Mhm. Mm. Ndio hiyo.
Shekina ama ni Shekina?
Shekina Karen.
Shekina Karen.
Mhm.
Jina nzuri sana.
Asante.
Ehe. Imekuwaje? Mbona umeamua kujiita Shekina Karen? How has it been?
Shekina ni jina yangu personal kutoka nizaliwe.
Aha.
Alafu Karen ni jina ya mtoto wangu. Nilijiita tu na jina yake. Shekina Karen.
Aha, kwa hiyo jina lako la usanii, jina lako mwenyewe, afu na mtoto wako.
Mm.
Tena kofia nyingine, licha ya kuwa msanii pia ni mama.
Ndio hiyo.
Wow, amazing. Mama watoto wangapi?
Wawili.
Wow. Wa kike, wa kiume au both?
Wa kike wote.
Samahani. Wa kike wote?
Mhm.
Amazing. Ehe. Umependeza sana, ndo tayari Valentine au tujueje amesemeje shemeji yetu?
Hapana.
Urembo tu.
Urembo tu.
Wow.
Kuficha white.
Umependeza.
Asante.
Yeah. Imekuwaje? Nakuona unatamba sana, sio? Wewe ndo mama lao kwenye mziki.
Mm.
Tuseme wa kizazi kipya, new generation Kenya, sio?
Ndio hiyo. Mhm, kabisa.
Yeah. Imekuwaje ukawa wewe ndo mama wao, wewe ndo unasema?
Bidii tu, kujitolea, kunini, kukuwa creative, kuandika mistari zinaweza sikizwa saa hii na hata baadaye. Mm.
Okay. So ulianzaje ukawa mwanamuziki? Kwa nini uliamua kufanya muziki and not kitu kingine? Ama kuna kitu kingine unafanya kama sio muziki?
Niliamua kuwa mziki kwa sababu ya niliangalia saa hii vile niko na watoto hivi na at a young age. Kitu tu inaweza fanya nichenjie watoto wangu environment na niwachenjie lifestyle yenye nilikuwa naishi kutoka place yenye nilikuwa. Niko na tu juu niko na talent naweza ifanya na inaweza nijenga. Mm.
So ukaamua uende na talent yako.
Nikasema talent yangu ikuwe baba ya watoto wangu.
Wow. Okay, amazing. Yeah, amazing kwamba unatumia talent yako, sio?
Aha.
Umesema kulingana na environment uliotoka.
Mhm.
Labda utueleze kidogo kwa wale ambao hawakujui, kuanzia umetokea wapi, umekulia wapi, hiyo environment unayosema ni ipi iliyokupa wewe motisha ya kutumia talent yako.
Mm. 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 Mi natokea pande ya Nairobi, Kayole, mtaa inaitwa Kayole.
Aha.
Alafu kijiji inaitwa, ghetto inaitwa Soweto.
Soweto. Ehe, watu wa Soweto, sio?
Huko ndo watu wa Soweto big up sana. Huko ndo nimelelewa, ni ghetto. Ni ghetto, bado ina grow, ina develop hadi saa hii, so ni mali tu ni ku hardcore design.
Okay.
Kama una do itabidi umeanza kuhustle hata ukiwa mtoto.
Okay.
Sasa alafu kuna companies, unajua mmeenda kutafuta, nyinyi watu lakini bado mnatafuta do, mmeenda kurokota machuma muende muuze huko, sasa ndo mnaambiana mvute bangi mfanye nini, unajua.
Okay.
Sasa hizo ndo vitu zilifanya labda nikifanya mziki inaweza nichange environment, na kwa sababu niko na all that it takes, niko na kila kitu yenye inahitajika kukuwa msanii best na kudeserve the best.
Ah.
Ndo maana.
Wow, nimependa sana kwenye menu uko na kila kitu ambacho unachohitaji wewe, sio?
Yeah. Mhm.
Okay. Na ukaona ufanye mziki ndio iweze kuondoa kwenye ile kwa idleness na mambo mtaani uliosema sijui drugs and all that. Aha. Okay, journey yako imekuwaje? Kwanza ngoma yako ya kwanza ilikuwaje?
So far.
Ukatoa ngoma.
Oh.
Experience ilikuwaje? Unaingia studio mara ya kwanza, unaweza kutoa ngoma yako.
Okay, mara ya kwanza kulikuwa na hii challenge ilikuwa inaitwa ya Ordinary, Khaligraph Jones ndiye alikuwa ameitoa. So nilisemanga tu kimchezo, acha leo niende ni record hiyo verse. Nikaenda nikairecord ile tu for fun, hata sikuwa nataka hata nifanye kitu. After 2 days nasikia napigiwa simu, hey, ni nani? Ni Khaligraph Jones. Hey, ile kustuka nini, akanitumia 10,000 nikaenda nikafanya nayo ngoma yangu ya kwanza.
Inaitwa Huntress.
Huntress. Hey, inaendaje ile ngoma? Kabla sijarudi pale kwa nani Khaligraph Jones kukupigia simu. Yeah. Yaani ulifanya ile challenge ukaiposti.
Nikaipost, akapatana nayo.
Okay. Aha.
Nilikuwa na team walikuwa wanasaidia kuipush. Akapatana nayo, akaipenda.
Okay.
Alikuwa na award kila wiki, ana award wasee watatu 10,000 10,000. So mi nikakuwa one of them. Alafu kwa after hiyo akaeka, juu ilikuwa inafanywa countrywide, akaifanya kukuwe na top, anachagua watu 20. Akatupatia beat, tukachafua, nikaingia top 20. Tukamaliza top 20. Sasa akachukua sasa mchujo ya wale wenye wanaenda kuwin, alikuwa anataka top 6.
Aha.
Nikaingia bado top 6.
Okay.
So hapo top 6 ndo tukaenda nikaekwa kwa Khali Cartel 4 kama mmeiona.
Aha. Khali Cartel 4, yeah.
Khali Cartel 4. After hapo vitu zikaanza tu kuenda tu mzuri mzuri.
Wow, amazing. Nimeona umefanya vizuri vizuri sana.
Big up Khaligraph Jones.
Tena sio big up kabisa eh. Yeah. Kwa hiyo afu baada ndo akakupa ile 10,000 ukashinda, sio kwamba ulipewa, ulishinda, sio? Yeah.
Nilishinda, yeah.
Mama lao. Yeah. Ukatoa ngoma yako ya kwanza.
Nikatoa ngoma yangu ya kwanza inaitwa Huntress.
Huntress. Inafanyeje?
Kwa sababu nikifanya hiyo challenge ya Ordinary ndo nilifungua account zangu za YouTube.
Okay.
So channel yangu bado ina grow, bado ni young.
Ni young. Okay.
So haijafanya mzuri, lakini vile naenda sio mbaya bado.
Sio mbaya. Views tuseme kama ngapi hivi?
Kwa 5.
5. Ah, safi safi. Ndio hivyo kung'ang'ana because lazima uanzie mahali. So wanasema process, sio? Yeah. Kwa hiyo sasa kwenye mziki ukiangalia kuna mashows ushapata au umejiandaa vipi hapa mbele 2022?
Show nimeanza kupata, lakini bado sio kubwa kubwa vile. Unajua bado vile nimekuambia nimeingia tu juzi.
Yeah.
Lakini vile naenda si mbaya, napata hizo show kidogo zinanisimamia mfuko.
Angalau kitu, sio?
Angalau kidogo sikosi ya kulipia watoto school fees.
Aha. Kwa hiyo ina maana kwamba wapo shule watoto eh?
Wameingia shule wote.
He, mama lao kweli. Yeah. Okay. Naomba niulize. Nikiangalia sasa hivi kwenye mziki wa Kenya, unaimba mziki wa kuchana, sio? Yaani una rap au unafanya mziki upi?
Nafanya rap.
Rap, sio? Kwa hiyo kwenye game wewe ndio mama lao. Nimeona watu wametokea wengi kwenye game, kuna mambo mengi yanatokea sana kwenye mziki wa Kenya. Nimemwona what's trending ni kwamba Eric Omondi ambaye ni Cheshi ameshinda akisema kwamba hamna content. Wewe kama msanii ambaye sasa tunasema pricing, sio? Wewe unaona huna content, kwa nini uingie kwenye game ambayo haina content? Ambayo haiuzi?
Mbona
Wewe Mkenya sio? Kama haiuzi mbona uingie kwenye game?
mi najua iko na do, ni vile tu wanatulalishia huko juu, lakini tutajua tu rada.
Aha. Okay.
Unajua hata mi husema unaweza tumia mtu kupata kitu unataka. So hata wenye wanatumiana waendelee tu kutumiana. Huo mse unatumia na kusoma na atakuja kwa big fish hata kukushinda.
Sio. Kwa hiyo hapo kwenye asilimia 75, hiyo 75% anayoisema
75% ichezwe.
ichezwe local.
Ichezwe.
Na content ipo. Okay, kwa hiyo unasema kwamba content ipo, si kwamba haipo. Kwa hiyo hiyo asilimia 77 anayoitafuta Eric, anayoipigania inapatikana. Sio kwamba Kenyans hawana content. Kwa sababu yeye anasema kwamba anataka watu watoe content za maana. Anasema wasanii wa Kenya wamekufa na wakazikwa.
Sasa shida yake anaangalia huko juu, anajaribu kutofautisha watu wako juu, kina Khaligraph Jones, kina King Kaka, kina Octopizzo, kina nani. Akuji kuangalia huku chini, akuji kuangalia na huku chini ndo kuna content, huku ndo kuna future ya Kenyan art.
Sauti Sol.
Kenyan art.
Sio. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye okay, sawa, wacha nisije nikasema ikawa, but there is content sehemu ambayo anaangalia Ndo sivyo.
Content ipo. Ndo sio hivyo.
Yeah.
Kama wewe ukiona huu mtu akubambi, angalia mwingine mwenye anaweza leta kitu yenye wewe unataka.
Yeah.
Muweke hapo apatie watu kitu yenye wewe unataka.
Okay. Na naona sasa hivi nyuma kidogo hapo hapo kwa Eric Omondi. Juzi ameenda kuwatetea bunge pale. Unajua nimeona alikuwepo peke yake ndani ya boksi pale. Ye ni mcheshi ndio, ila anatetea wanamuziki wa Kenya. Sikuona wanamuziki pale. Wewe, kwa nini huwe na kujitetea pale kati unasema mnafinyiwa?
Mimi nilikuwa na shughuli.
Ulikuwa umeshikika.
Nilikuwa nimeshikika. Nikienda kupigana bunge sitapata pesa ya kukula sapa. Yeye ako na pesa, wacha yeye aende apigane. Sisi tutapigana na internet.
Okay. Okay, utazidi kupush kazi yako. Ukisema kupigana na internet ni kupush kazi yako, sio?
Unapush kazi yako.
Wow, okay, that's amazing. Ukiingia kwenye mziki, ulikuwa unamtazama nani? Ama sasa hivi unamwangalia nani? Ambao unasema huyu natamani nifikie kwenye malengo yake. Wewe ni msanii kivyako, ila kuna yule ambao anakupa motisha unamwangalia. Both locally na internationally.
International mtu tu nilikuwa nimetambua ni huyu msichana anaitwa, ni wa kutoka Jamaica, anaitwa Spice. Spice naweza taka hata siku moja ndafanya naye kazi inshallah, lazima ndamtafuta, ndamDM nipate kazi na yeye.
Inshallah.
Na Nicki Minaj pia nilikuwa nimemtambua. Alafu hapa Kenya Petra.
Petra, ajab, ajab.
Petra ndo mama lao sasa, alafu mimi ndo namfuata.
Wewe ndo unamfuata, sio? Hamna mwingine. Ila nimemwona na kuna dada mmoja pia anafanya mziki kama wewe, sio? Kuna dada mmoja sijui alikuwepo kwenye Ordinary, hiyo Ordinary au nani? Shanti pia anajituma pia, nimemwona mmoja.
Shanti Bobo. Anajituma, ni beste yangu, anafanya vile inafaa, lakini wanajua mama lao ni huyu hapa.
Mwisho wa siku lazima kuwepo na ngazi, sio? Aha, kwa hivyo wewe ndo mama lao, sio? Ajab. Afu watu ambao unawaangalia wanafanya vizuri sana kweli kwenye mziki, yani big names sana. Kwa hiyo mimi nakutakia all the best. Uweze nawe ukawa kama kina Petra na Nicki, yeah.
Inshallah.
And any collabos ambao unatarajia ama umepanga 2022 hii
Niko na collabo na acha nisiwaambie, zikuje tu ki surprise. Tu ni kubwa kubwa mzuri.
kuja ki surprise? Moto akae kwenye mkao wa kula, sio?
Ndo hiyo.
Amazing, amazing. Okay, tukiendelea kumalizia sasa. Ni nini unaweza ukamwambia msanii ambaye yupo pale hajafikia sehemu ambayo umefikia wewe, maybe kurekodi na kushoot video, or hajafikia tu sehemu ambayo upo wewe sasa hivi, utamwambia nini?
Siku hizi kuna hata simu. Unaweza chukua tu simu na urecord kitu, na kama we ni mkali, mi ni believe in talent.
Okay.
Kama talent iko, hautakosa mtu atakushika. Just do your thing. Ifanye vile tu unaweza. Hata kama ni kuenda kwa stage unaimbia tu watu wakujue. Ndio hiyo, fanya tu mambo yako.
Mwisho wa siku itajipa.
Itajipa.
Wow, wow, amazing. Kwa hiyo wajitume tu, sio? Afu wewe kama mwanamuziki wa kike, sio, ambaye ni yupo very young, kwenye game unakutana na changamoto zipi?
Changamoto ni nyingi. Juu unajua mi ni kadem kadogo.
Okay. Kadogo kimiaka, umri au mwili?
Mi ni kadogo hata umri niko 22 years.
Okay.
Saa watu wengi wenye nimepatana nao sana sana wanataka kutake advantage wakifikiria labda mimi kadogo, especially wanaume. Hizo tu ndo challenge zenye juu unapata labda hauna pesa ya kwenda kurecord, msee amekuDM amekwambia naweza enda kurecord, alafu ukifika unasikia ameanza tena story zingine, unashindwa, wow, what the fuck.
Aha.
Alafu labda umeenda peke yako unastuka.
Kwa hiyo unachanganyikiwa, hujui ufate ndoto zako za kurekodi au hujui ufenyeje?
Unaona, ndio hiyo. Na mademu wengi wao hupitia hiyo shit. Lakini nafurahia mimi ni mghetto, mimi si mrahisi.
Hiyo ya.
We ni mgeto, we si mrahisi. Ehe. Lakini watasema inakuwaje? Kwa hiyo hamna shemeji sasa hivi.
Eh?
Ukisema we mgeto, we si mrahisi, hamna shemeji sasa hivi. Tujuaje upo single au?
Eh, nipo single. Mume wangu ni mziki kwa sahii.
Oh, wewe ndo una provide, eh?
Niko na watoto na nafikiria, sina masaa ya kufikiria mtu ako wapi, ni saa ngapi, nini. Until further notice.
Okay. Until further notice. Okay, jamani, wakae kwa kutulia wakuache, sio? Right. And again, kitu kingine ambacho naona, wasanii wengi wanatamani kufanya vitu. Labda wanakosa mwelekeo. Wewe unapata wapi advice au mwelekeo, leo nitafanya hii, nitafanya hii, au upo under management?
Siyuko under management kwa sahii, lakini niko na team ya wasee wawili watatu tuna work nao, wenye tunaambiana hivi na hivi, unajua msanii huwezi work tu, big up sana.
Okay. Sio? Okay. Sasa tukielekea kumaliza sasa. Labda kama una chochote ambacho nataka kusema.
Naweza ambia tu especially hii ni kitu sasa wengi kusema kuambia madem especially wadogo wako shule high school sana sana, wache peer pressure, hakuna mahali itawapeleka. Wanaume ni wengi na wako, lakini mtu atakuheshimu ile siku ataona uko na value yako, unajiweza, unaweza jisaidia, ndo mtu atakuheshimu. Otherwise hiyo yote watu wanafanya shule ni ujinga yenye ati huyu chali yangu sijui nini for life hadi mnakula oath. Mwache mtazaa na mkuwe wa mama kabla mjafanya chenye mnafaa kufanya mkiwa mademu. Mwache pia pressure man.
Na wanaume, watoto wa wanaume.
Wanaume achana wao.
Hutaki kuwapa advice jamani, ndugu zako.
Wache miadarati.
Si watakwambia unachoma kama hivyo.
Wache kuwa Father Abraham.
Okay. Wache kuwa Father Abraham, sperm donors.
Sperm donors.
Okay. Hapo inamaanisha kwamba wajitume kama wababa. Yaani like
Na akimess achukue full responsibility yenye anafaa kunini.
jukumu. Kwa hiyo hiyo kule mtaani umesema Kayole sio? Girls.
Mademu wengi under 20 ni wazazi. Under 25 ni wazazi wa watoto wawili, watatu. Na sio big deal. Na haifai kukua hivyo. Mtu wa rika yangu sahii 22 nafaa kukua kwetu, mamangu ananipatia pesa ya kushukwa, nakula, nalala, ananipatia pesa ya kununua nguo, navaa. Sasa unakuwa mzazi, unakuwa sasa ni wewe. Juu hata mama yako hataweza, umemwongezea mzigo.
Sasa mtoto analea mtoto.
Mtoto analea mtoto.
Labda ungeongelesha sasa hivi kuna Kenya kuna siasa zinaendelea, labda wamefika huko ama kuna watu wamekuja kuwasaidia kivyovyote, maybe kuwasaidia hao wasichana waingie kwenye talent, kupush talent zao au kivyovyote tu waweze kutoka kwenye mtaani kule.
Kuna hawa wase wenye wanafaa kuingia ma MCA na ma MP. Wakama waniche talents za wase. Mi mtu mwenye ndakuja nione ameingililia music kwa mtaa yangu Kayole, vote yangu ni yake 100%.
Aha. Kwa sasa hivi hujaona?
Bado wajafika kwetu.
Aha.
Sijawaona.
Wapo Lang'ata au wakiteremka?
Wanateremka bado.
Aha. But waje talent supportiwe kule mtaani itasaidia sana.
Itasaidia sana, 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 sana.
Okay. Wow, amazing, amazing Mama Lao. Nimefurahi sana kuwepo na wewe KAZURI Media and kuwepo hapa ya KAZURI Media.
Nashukuru.
And kabla tujaondoka, of course, utaambia watu social handles zako to keep pushing your work, wanazipata wapi ngoma zako?
Instagram nanipata kama Shekina Karen 254. Facebook ni Shekina Karen Mwangi. YouTube ni Shekina Karen na capital letters.
Okay.
Instagram Shekina Karen 254. Facebook Shekina Karen Mwangi. YouTube Shekina Karen in capital letters.
Okay. Naomba niulize kabla tujamaliza.
Kando na licha ya hizo social handles zako ambazo zimesema, kuna sehemu zingine ambazo unaposti ngoma zako ambazo watu wanaweza kuzipata? Maybe kwenye Boom or Audiomack.
Niko kwa kila platform. Kwenye nini tu unanipata.
Aha. Okay, kwenye platform zote, kwa hiyo anapatikana.
Boomplay. Ah, hizo zote.
Okay, sawa basi. Wasikose kufika pale, sio?
Msikose kama manze, subscribe.
Ehe. Sawa basi. Kabla tuondoke jamani, tupe ile ngoma yako ambayo unaimind sana. Tubwagie hapa ya kwanza hiyo. Alafu ya pili unawaambia nini kwenye kwa kuimba, sio kwa kuchana, wanaokupenda na wanaokuhate.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Ni uniimbe. Ama.
Wanaokuhate unachana.
Oh.
Like una rap kwa kutumia mziki, sio?
Aha.
Waambie haters anything.
Okay, nikirap. Okay. Nadunga janta nishone hipori, nifike feel the weather ndia lori, kauko na kisa peleka kwa koti, nyi wafuasi mi ndo nahubiri, ni kama filo watoto kachini, hapana kompia manzito mulimi, na waosha mnateleza sabuni, kama ni kalongo mama ni mimi, nashinda na watajia tajia munilete marapa mangori na hakuna, hawa ni kama mashado, warudi kidato na wapewe ya ziada, mi siwezi kwa tati cha, munaniiga mnaweza nita profesa, wanajirusha rusha warudi shule na
Huwezi kuwa teacher. Amazing, amazing. Nimefurahia sana. Yeah. So guys, waende kwenye social handles zake, wafuatilie ngoma zake na wakusapoti, sio?
Yeah. Manze, subscribe, like, share.
Yeah, kama kawa ama vipi? Yeah, it's your girl Kazuri Amo kutoka KAZURI Media. Kama kawa kama dawa. The number one online viewers antidote, sio muuguzi wa entertainment. Yani unaugua kwenye entertainment lazima ufike kwenye KAZURI Media na kupa sindano ama vipi?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah, na kama huja subscribe unachelewa sana. Kama uko msanii pale unachelewa sana, usipoteze muda. Subscribe na ubofye kengele leo papo kando upata video zetu punde tu tunapozi up.